Idha kana talibul ilm qabla an yataallama mas'alatan, itakapokuwa mwanafunzi anatafuta ilmu kabla ya kujifunza masala ya kiilmu fi dini, katika jambo la dini, yataallam alwaqia fi nas, anajifunza kuanza kuwasema vibaya watu na kuzitweza heshima zao na kuwaporomosha. Yani ye bado asoma sasa, ona huyu asoma bado na asomesheka huyu. Faraidhi hamna kitu, Balagha hamna kitu, Ukigusa mustalahul hadithi, ukimpa tadribu rawi hawezi kusomesha. Hii tadribu rawi hasomeshi, hawezi. Sikwambii kwenye fiqh, maana ukisema hai hiyo fiqh ya kishafi basi mpe Umdatu Salik tu Umdatu Nasi, somesha, hamna kitu. Sasa wewe huoni kwamba huo mlima unaopanda wateleza huo? Wewe huoni tu huo mlima wateleza? Sasa sisi tusiingie kwenye vitu kama hivi tukiwa kama ni wanafunzi. Tunaposoma aya kama hizi na mafundisho kama haya, itakuwa tuyashike na tuyafanyie kazi. Sasa ikiwa mtu yuko hivi, mata yuflih, mata yuflih, istifahamu hapa pia kwa taajjub, atafaulu vipi mtu huyu? Atafaulu vipi mtu ambaye kabla ya kupata misingi ya kiilmu tayari kashaingia kwenye kuanza kusema sema na kuwasema watu ambao wamemzidi ilmu na kumtangulia hata kwenye da'wa. Mata yuflih, chukua jambo hili, mata yuflih. Kwa hiyo ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, tunaposomeshana na kukumbushana vitu kama hivi, itakiwa tuvifanyie kazi. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ya msingi kwa sisi talabatul ilm, unapokumbushwa jambo basi ni kuzinduka na kurejea kwenye mstari wa sawa.